Mzaliwa wapi hasa? Kwa sababu tumekuja kuona Dar es Salaam hapa, sio muda sana tulikuwa tunakujua na tumeweza kuona na pesa na vitu kama hivyo. Mzaliwa wapi hasa?
Bwana, sisi kwetu Mwanza bwana.
Mwanza.
Yeah.
Sawa, siri ya wewe pesa zako kuzipata, yani utajiri wako ni nini?
Ni kujituma, kupambana, lakini pia unapokuwa na ukaribu na watu, ma connection kama unayoongeaga kwenye, nadhani ushawahi kuona hata live zangu mwanangu, eti eh? Ya ma connection kama hivyo, basi unajua unaweza ukawa mfanyabiashara mkubwa sana, au unaweza ukawa unapambana kwa njia yoyote ile ili uweze kufanikiwa kwa maisha yako. Kumbe ukakuta unakosea kitu kidogo sana kuweza kutimiza ndoto zako, sawa? Kwa unatakiwa kwanza uanze na kujitengeneza mwili wako kwanza, umeelewa vizuri. Ukishajitengeneza wewe kama wewe, basi hapo unaruhusiwa kufanya biashara yote. Anza yaani kitu chochote utakachofanya wewe kinanyoka kwa sawa.
Wanasema utajiri wa Tajiri Chui unatokana na mambo ya nguvu za giza, uchawi fulani hivyo. Wengine wanasema mpaka pesa zako zinatokana na kujiunga wewe Freemason. Hii ni kweli?
Unajua sasa hivi kila tajiri ni Freemason eh? Kwa sababu unajua kwa sababu gani? Sababu unajua matajiri wengi tunavaa vitu vile vya thamani. Mfano kama mimi nimevaa saa hapa, saa inaenda milioni kadhaa, si ndio?
Shingapi sasa?
Hii saa inaenda kwa milioni 60.
Milioni 60.
Milioni 60.
Ulinunua hapa hapa Tanzania?
Hii ni ya giza. Hii ni kampuni ya Cristiano Ronaldo CR7 hapa.
CR7.
Yeah, kwa hiyo hii niliagiza nchi za nje. Umeona mtu akiona kitu kama hichi hapo, umeona kama pete kama hapa. Hii pia nilinunua kama milioni 32. Pete kama pete.
Ina madini gani labda?
Hii ni silver kama silver unazozijua. Umeelewa?
Kwa hiyo hapa 60,
Hapa 32.
32.
Yeah, 32.
Hapo kwa haraka haraka kama inakuja 100.
Inakuja 100 chapu kama upepo yani. Kwa hiyo sasa mtu mwingine ambaye hajawahi kushika shika pesa anaweza kuona kama ni pesa nyingi, kumbe sisi ni pesa ya kawaida tu.
Tunachojichanganya kwamba ni kijana bado mdogo, umri wako sio kwamba ule kwamba itimizi tunategemeana hivi vitu tukuviona kwa watu wazima wazee, unajua wale ndo masponsa wenyewe, lakini tunashangaa wewe kijana umezipata na umefanya kazi gani ambayo imekuingizia pesa hizi nyingi kwa muda gani? Kwa sababu bado ni mdogo, yani ndo hapo maswali yanapokuwepo.
Bwana, unajua mimi ni watu wasilolijua kupitia mimi ni mtu ambaye nimewekeza sana. Mimi nimewekeza kuanzia kwenye kilimo, ufugaji, alafu nimewekeza kwenye biashara na production zangu za muziki, photoshoot na vitu fulani, umeelewa vizuri. Pia bado kuna vijana ambao nimewaajiri mtaani wanaendesha magari ya Uber na ya kwangu, bajaji, pikipiki, vitu kibao, umeelewa vizuri. Kwa hiyo
Kwa haraka haraka bosi, hapo umesema umeajiri vijana Uber nini na bajaji. Bajaji unazo ngapi na gari hizo za online unazo ngapi?
bajaji zinaweza kufika kwenye 15 hivi. Bajaji 15, pikipiki ndo hazihesabiki pikipiki, maana paa zingine nishaanza kuzisahau mpaka wao wanafanya kunikumbusha bwana. Pikipiki yako fulani bwana, nishaanza kuzisahau mpaka zingine.
Tajiri Chui unatumia shilingi ngapi kwa siku kwa haraka haraka matumizi yako ya kila siku ukiamka asubuhi mpaka unapofika usiku?
Maana hapa toka asubuhi rafiki yangu mpaka hapa pesa iliyotumika sasa hivi kama milioni 6 sikosei. Toka asubuhi. Na mpaka muda huu na bado sijaanza kutumia hapa. Hapa penyewe nataka nianze kutumia pesa hapa, bado sijaanza kutumia.
Tumekuona karibu sana na Tundamani. Ukaribu wako na Tundamani umekujaje?
Tundamani ni family. Tundamani ni family, ni watu ambao unajua mimi bwana katika aso zangu kabla sijaanza kufanya muziki nilianza kwanza kutafuta marafiki ambao hawana longolongo. Umeona bwana, Tundamani ni mtu ambaye hana longolongo. Kwa hiyo nilianza kumtafuta kwa Tundamani, nikamtafuta tukawa marafiki mabesti kabla sijaanza muziki. Sababu mimi nilianza na uandishi wa ngoma before nianze kufanya ngoma. Nilikuwa mwandishi mzuri sana. Hata kwenye album ya Alikiba nilihusikaga ile pale, niliandika ngoma fulani hivi. Siwezi kutaja, ambayo nilifanyaka na nani, na Pat Ranking. Nilihusika kwenye uandishi wa hiyo ngoma. Kwa hiyo nimeandika nyimbo nyingi kabla ya kuanza kuingia kwenye game rasmi, sawa? Kwa siku ndo nikaamua kuingia kwenye game. Kwa hiyo Tundamani tuanze kujuana kitambo. Kuna baadhi ya ngoma nyingi ambazo nimeziandika kupita kwa Tundamani kule. Ile kuna ile ambayo si nakupenda na ile nakupenda ndo maana nang'ang'ani. Ya nihusika pia kwenye uandishi wa ile nyimbo. Kwa hiyo ni vitu kibao sana mfano na Tundamani. Ni family tuseme.
Tajiri Chui, tukikuacha ku maisha yako ambayo tunajua pia wewe ni mwandishi, kwamba ngoma ya Alikiba na Patoranking mule umehusika wewe kuandika.
Ndio. Nimehusika mzee wangu.
Una ukaribu na Alikiba au Patoranking?
Mzee wangu ukiingia kwenye page yangu hata hapa bila kupiga story nyingi, sawa? Umeona nikikuleta kwenye page yangu hapa. Utakuta niko na Ali, umeelewa?
Utakuta niko na Harmonize, ni wanangu, maana tuseme ni family ambayo tunashinda nao. Tunakaa tunapiga story, umeelewa? Bwana kama hapa, kuna Amos, umeona hapa? Kwa hiyo ni familia kabisa, umeona? Hapo niko na Harmonize. Na Tundamani. Nakupeleka hapa niko na Alikiba mwangu nshi. Yaani Ali mwenyewe akitokea hapa hawezi kukosa kuja kunipa hai. Kwa sababu ni mwanae kabisa ambaye unaona wewe hapo. Kwa hiyo hapa hii gari, unaona Ali huyu hapa kaja kunipa kwenye gari yangu hii, kaja kunipa hai huyu hapa. Sio umeona? Ali huyu hapo. Kwa hiyo ni family tuseme. Ni mtu ambaye ana respect hapo na mimi na respect vile vile. Yeah.
Kwa hiyo katika uandishi pale ulilipwa na Alikiba au ilikuwaje?
Pale katika uandishi sisi ni family bwana. Unajua sometime mtu kama mimi ni mtu ambaye sina tamaa sana na pesa. Mara sasa msanii kama Alikiba nikisema nianze kumchaji pesa, sikumuomba chochote kile, nilifanya kama kubariki tu kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa kama family yani. Yeah.
Na katika project za Tunda, katika harakati zake hizi, kwa sababu wewe ndo mshikaji wake mwenye pesa nini, sometime wao unatilia mkazo mkono nini kusupport vitu kama hivi.
Bwana, katika harakati za Tunda nyingi huwezi amini, Tunda nimemsupport katika majambo mengi sana kama familia. Bwana, hapa tunataka tushoot video bwana. Kwa nini unataka shilingi ngapi? Bwana, hapa budget yetu ni milioni 15, milioni 12. Mimi najitolea kwa sababu ni mwanangu, najua hata hii video ikitoka nategemea mafao kupitia hiyo kazi ambayo nitakuwa nimeigharamikia. Mimi narudisha hela zangu taratibu taratibu. Lakini sana sana nimewekeza, nimespend pesa nyingi sana kwenye muziki wa Tunda Man pia.
Yaani umespend kama nani? Kama manager, kama investor, umespend kama nani? Rafiki tu baki wa kawaida support au ilikuwa?
Yaani mimi kama familia, unajua, unaona mimi ni mtu ambaye sipendai kusikia mtu yoyote akilalamika labda shida. Mbona kama wewe ukija hapa sasa unaniambia bwana mimi mbona sijala toka asubuhi. Lazima nikuonee huruma. Lazima nikupe chochote. Yaani mtu ambaye na huruma sana. Yeah, ni kama
Nimeona hiyo hata mkoani uliwanunulia makreti ya soda nini vijana pale hata uwajui.
yeah, imagine tulienda mkoani kule Mbeya. Tukaenda Mbeya, tulipofika pale Iringa pale, vijana baada ya kuona sign TAJIRI CHUI bwana, hii gari imekuwa kila sehemu nikiingia, kila event ninapoingia watu lazima wasogee. Niwanunulia vijana, tulianza kuchinja mbuzi, kuchinja mbuzi wakala, nikawachukulia vinywaji kibao, vijana walikula fresh, mambo yanaenda vizuri.
Sawa. Kwa hiyo ngoma zako wewe tangia umeanza kuimba ngoma yako ya kwanza tumeweza kuona umefanya ngoma na Tundamani Simba pale. It means ngoma zote wewe unatunga. Tulikuwa tunategemea labda Tunda ndo anakutungia.
Hapana. Afu uwezi amini hata hii Simba Siami mimi ndo nilianza nilirekodi mwanzo mwisho. Tunda akaja akapita tu mistari yangu ile pale akaingiza fresh, mambo yakaishia vile.
Kwa hiyo ngoma zako hakuna mtunzi yoyote ambaye anakutungia.
Hapana. Alafu uzuri wa Alikiba na Tunda Man ni wasanii ambao sio wabishi katika kuandikiwa. Unajua Tunda Man hata ukimwambia bwana huu mstari wako umekaa kizamani sana, naomba tuutoe tuweke mstari fulani. Ni mtu ambaye sio mbishi, anasikiliza sana vijana ambao wanafanya new generation ya sasa hivi, muziki wa sasa hivi, ili aweze kufanya kitu kizuri. Ndio maana unakuta hii Simba Siami imehiti. Tunda kaonekana ameimba mapiano na hajawahi kuimba mapiano kali kama ile. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ni mtu ambaye anasikiliza sana, ni msikivu sana.
Mapiano ile ngoma kwa hiyo it means wewe ndo ulirekodi yeye akashawishika.
Ya mimi nilipiga full mwanzo mwisho.
Akuona mizinguo labda amekuimba mapiano na vitu kama hivyo akuleta kama kugoma fulani.
Hapana, alafu sio ngoma hiyo tu. Unajua mimi bwana Tundamani ni nyimbo nyingi ambazo tuko nazo bado hatujaziachia. Tunazo mpaka ngoma tatu, tumeimba watu watatu, Alikiba, Tundamani na mimi. Na bado hatujazirelease. Ila hapa nataka niachie ngoma ndani ya siku tatu, niko na Baddest. Sababu hiyo tushashoot kila kitu, hiyo ndo nataka niachie ndani ya siku mbili tatu hizi. Yeah.
Unahisi unachokiinvest kwenye mziki wako kinakulipa?
Unajua biashara kama biashara, unapowekeza usitegemee kulipe zaidi ya kile ulichowekeza. Unapowekeza, mfano umewekeza milioni 20, ukiingiza hata kwa wiki 100,000 200,000, basi hiyo inatosha. Watakuwa urizike nayo. Mimi ndo ninachoamini kwenye biashara yoyote ile.
Watu wanasema Tajiri Chui anatumia hela nyingi sana just kupata umaarufu tu hapa Dar es Salaam. Unaweza ukaja kumwambia nini mtu?
Mimi bwana sio tu kwenye kupata umaarufu. Kama nilivyosema awali. Mimi bwana umeona hata hili gari hili. Hili ni kwa ajili ya kumuonga demu. Umeona kwamba hapa ninatembelea hili. Sio, sina gari moja. Na Range na nini na magari mengi ambayo hayahesabiki. Sema sasa sometime ili kuwapoteza watu napenda sana kutoka nayo usiku kama sasa hivi napenda sana kutoka nayo hapa.
Ilikuwaje mzee wangu katika kuonga sasa tunakuona bado uko nayo wewe na plate number imeandikwa Tajiri Chui?
Hii gari bwana, katika kuonga demu ambayo nitaka kumuonga ni maarufu fulani, lakini nikaona kama ananizingua kwa sababu nimekuwa Nimekuwa karibu na Harmonize, akaniambia mwanangu, mastaa hao bwana watakuliza bwana. Mimi shalizo nikasema nilikuwa nimsikilize kwanza bro bwana.
Harmonize ana machungu ya range. Alikuwa superstar gani wa kike?
Nadhani nishawahi kumuongelea kwenye interview, alikuwa ni AMBER LULU.
AMBER LULU.
Ya, nitaka kumwachia hii gari. Sasa baada ya siku mbili nikamwona amempost nani Fred VUNJABEI. Sema gari yangu imepona.
Kwa hiyo gari ilikuwa ya AMBER LULU.
Ilikuwa AMBER LULU, nilinunua kwa ajili ya AMBER LULU hii gari mwanangu. Sikununua kwa ajili ya kwangu mimi. Na nilinunua pesa ndogo, nilinunua kama milioni 30. Yeah. Niliona
Ulikuwa unataka kumpa bure kabisa AMBER LULU kama Harmonize amempa Kajala.
bure kabisa wala bila hata mgogoro, kwa sababu mimi sio hadhi yangu kutembea gari kama hii bosi wangu. Kwa sababu
Kitu gani ambacho wewe ulikipendea kwa AMBER LULU, TAJIRI CHUI, tajiri kweli?
Nilichompendea yule bwana ni mtu ambaye hajisikii. Alafu ni mtu ambaye ana upendo sana na ana ushauri mzuri sana katika maisha yake. Mfano kuna siku moja nilikuwa naye, tulikutana naye akanipeleka sehemu moja kwa nani, kwa Young Dee. Alikuwa na event yake ya Young Dee. Tulienda kule tulispendi mpaka asubuhi, alilewa, alafu mimi ndo nikamuitia watu wakampakia wakamuingiza kwenye gari langu mimi, sio gari hili, kuna gari nyingine. Walimpeleka mpaka nyumbani, alikuja kushangaa ameamka yuko nyumbani kwake, hajajua amempeleka nani, umeelewa vizuri? Bila kufanywa chochote na bila kuibiwa chochote kile. Kuja kukumbuka asubuhi kanipigia simu bwana. Umeelewa? Ndio kuanzia hapo kaonyesha mapenzi ya dhati sana, hiyo kitu fulani yani kama kunikubali yani, sio mapenzi yale ya kunikubali tu. Na mimi nitaka kumpa sio kama mapenzi, nitaka kumpa kama zawadi tu. Yeah.
Sasa wewe kwa nini ulivyoona picha Fred VUNJABEI tajiri mwenzako, sasa ungeongeza tu mkwanja blaza, kwa hiyo umeshindwa kupigana vita na Fred VUNJABEI?
Unajua mimi bwana, siku zote sina urafiki na mtoto wa kike. Mimi urafiki wangu ule nilikuwa na malengo yangu, umeelewa vizuri. Mimi ni yangu ni nimfanye kabisa asogee kiasi anaonekana kama wapenzi fulani, umeelewa? Yeah, kwa hiyo ilikuwa sio urafiki ule wa kawaida ule.
Wewe Fred VUNJABEI ndio unasema amekurudisha nyuma, it means kwamba kama umwezi kwenye vita ya hela TAJIRI CHUI.
Hakuna, sio kwamba eti kwa vita hela na
Unamuweza Fred?
najua mimi bwana, mtu ambaye naweza kushindana naye kwenye hela labda Mo mwenyewe.
Nani?
Mo.
Mo Dewji.
Mo Dewji anaweza kushindana, lakini hapana, hao wote wafanya biashara kina Fred wakina nani hawezi kushindana na mimi bwana.
Fred VUNJABEI?
Najua mimi bwana ni kwa miradi yangu niliyowekeza bro. Nitaanza kuionyesha soon, sio muda mrefu. Lakini hao tunaowataja wote hawawezi kunifikia kwenye uwekezaji bwana.
TAJIRI CHUI ana maduka yule Sinza, Kariakoo wapi?
Maduka ya jumla yamejaa Kariakoo.
Unasema?
Mimi ninachokwambia Kariakoo na maduka ya jumla hatupendi kuwatangaza tu. Tuna mahoteli hapo hapa mjini lakini hatupendi kuwatangaza.
Sawa. Hivi ukimsikia mtu anasema bwana TAJIRI CHUI tunamkubali kwenye pesa utajiri, lakini bwana kwenye kuimba bwana hajui kabisa. Na tukiongelea project, kuna ngoma yako mpya ambayo umeiachia. Unaweza kumwambia kitu gani mtu kama huyo?
Unajua mimi kitu nicho experience, umeona watu wanapenda sana kumshua Diamond hawezi kuimba, hawezi kuimba, sawa. Diamond ni mfanyabiashara na muziki nao ni moja ya biashara, sawa. Na mimi nafanya muziki ili sababu naona kabisa unaniingizia kiasi fulani cha pesa. Kwa hiyo nafanya kama biashara yangu, sawa. Najua hata kama watu watakuwa waelewi, lakini mwisho wa siku watakuja waelewe, ila mimi biashara yangu inanilipa, maisha yangu yanaenda. Kwa hiyo ni moja wapo ya biashara zangu ambazo nazifanya kwenye maisha yangu. Yeah.
Sawa, kwa kumalizia mjo.